Ili tuwe taarifa ya habari katika jamii, ili jamii ijadili habari zetu, sio sisi kujadili tunapoangalia nini kimefanyika leo serikalini. Samia kafanya nini? Waziri mkuu kafanya nini? Bunge limefanya nini? Diamond kafanya nini? Rose Muhando kafanya nini? Sijui Bahati kafanya nini? Boni kafanya nini? Gwajima kafanya nini? Lusekelo kafanya nini? Hapana, mwambie jirani yako hapana. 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 Hebu mwambie kwa sauti kubwa, mwambie hapana. Mwambie hapana. Mwambie tunachotaka watu wasubiri. Wewe umefanya nini? Wewe utafanya nini? Hapana. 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 Kusubiria yale tu ambayo Gwajima kafanya, wahubiri wamefanya, wanasiasa wamefanya, wahuni wamefanya. Hapana. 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 Inatakiwa watu wasubiri, wasubiri, watafute, waulizane, leo umefanya nini? Mitandao ya kijamii isubirie, leo utafanya nini? Vyombo vya habari visubirie, leo utafanya nini? Amen. Hayo ndiyo tumekuja kuyahemea hapa. Tumekuja kujua kwenye Biblia kwa nini walikuwa gumzo, kwa nini walisubiriwa, kwa nini walitafutwa, kwa nini walibadilisha taarifa za miji zikawa sio zile taarifa zilizokuwa zikiendelea. Sasa mtu wa Mungu akawa ndio taarifa ya mambo yanayoendelea, akawa ndio habari ya mjini, habari ya mashambani, habari ya vijijini. Jogoo la shamba linawika hata mjini. Haleluya! Hicho ndicho tumekuja kupigania hapa na kukitafuta. Walipita pita wapi? Walifanya fanya nini? Na baadaye tunaanza kujaribu, kujaribu, jaribu, kujaribu, jaribu, na hatimaye nina hakika hayajawa ya bure maneno haya, na hayatakuwa ya bure maneno haya. Haijalishi umri wako, utashangaza. Haijalishi elimu yako, utashangaza. Haijalishi jinsia yako, utashangaza. Mtaji mzuri wa kushangaza ni mchungaji anayehubiri. Hajasoma theolojia, hajasoma elimu ya ulimwengu, lakini anashangaza. Darasa la 7 aliyefeli, lakini anashangaza. Dunia ina matarajio makubwa kupitia mtu huyu. Dunia ina matumaini makubwa kupitia mtu huyu. Dunia inasema nyuma ya mtu huyu tunaweza tukavuka. Nami ninachojua ya kwamba kwa msaada wa Jehova aliye hai, kwa sababu hatuyawezi kwa elimu tulionayo, hatuyawezi kwa jinsia tulionayo, hatuyawezi kwa umri tulionayo, hatuyawezi kwa mali tulizonazo, bali tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya! Kwa nikwambie, kama umekuja na kaelimu kako, weka chini, weka pembeni kabisa. Hakana kazi yoyote. Hayo ni mavi ya mzungu alikutitia kichwani, achana nayo. Kama umekuja na kaelimu kako, unasema pengine wewe ni rahisi kuendesha mambo, kufanikisha mambo, umesoma, achana nayo. Unalingia mavi ya mzungu. Mavi ya mzungu. Elimu mnayosoma nyie ni ya miaka 70. Miaka 70 ndio waliosoma wazungu, miaka 70 kutoka leo. Haleluya. Swala la una umri mkubwa, achana nao. Kwenye umri umeisha kukusanya kusanya tu taarifa mbaya nyingi, umeharibikiwa kichwa, achana nao. Swala la una mali, achana nazo. Swala la huna pesa, achana nazo. Swala la haujaolewa, achana navyo. Swala la haujaoa, achana navyo. Swala la una nyumba, achana navyo. Swala la hauna nyumba, achana navyo.
Na patachimbika katika jina la Yesu. Piga kesha amen. Ninachosema, nikiishi siku chache zitakuwa za moto duniani, nikiishi nyingi zitakuwa za moto. Spidi ni moja, nguvu ni moja, morali ni moja. Nikiishi chache, kila mtu atajua niliwahi kuishi. Nikiishi nyingi, kila mtu atajua niliwahi kuishi. Patachimbika, kwa sababu kile tu ambacho kilishapachimba chimba sana ndio kilicho ndani yetu na ndio tunachotafuta tufanye fanyeje ili hiki kitu kikae sana. Yesu Kristo kila aliyempokea akakaa ndani yake, huyo mtu aligeuka sururu, alichimba chimba sana hii dunia, alichimba chimba sana, alichimba. Huyo ndiye tuliye naye, ndiye tuliyempokea, ndiye tuliyemjia hapa, ndiye tunayemsoma, ndiye tunayejifunza, ndiye tunayemwomba, ndiye tunayemtafuta. Patachimbika, patachimbika. Haleluya!